Tatizo langu moja tu, nikipenda najisahau, mwisho wa siku maumivu, wanaondoka na nizalau. Tatizo langu moja tu, nikipenda najisahau.
Samani baby, shida zinatutenganisha, naongea kwa huzuni, machozi yanibubujika. Siamini leo mwisho wa penzi ndo umefika. Samani baby, shida zinatutenganisha, naongea kwa huzuni, machozi yanibubujika. Siamini leo mwisho wa penzi ndo umefika. Penzi ni mshumaa, upepo umenifelisha. Usiponialika kwenye harusi mimi nitakuja baby. Usitoe chozi ndani ya shera ukiniona mimi. Shakubali matokeo, pesa sina. Olewa mama, nami ipo siku nitaoa. Yo, Mack Boy hapa from Jita Mangore Music Entertainment. Jina langu la kisanaa ni Mack Boy, na hilo jina ni limetokana, yani ni ufupisho wa majina yangu tu, jina kama Lofodi ni kifupi chake, na kama kujiita Mack Boy. Mimi nafanya hip hop, nafanya afrobeat, ila wanapenda sana kufanya hip hop. Afro wanafanya muda ninapopata muda ndo nafanyaga, lakini wanapenda sana kufanya hip hop. Ya, ila nafanya ila nyingi nyingi za muziki. Ya, lakini kusema kweli, yani katika moyo na upenda napenda sana hip hop. Nimeamua kufanya muziki kwa sababu kwanza muziki naupenda. Alafu chengine naamini muziki ni chombo ambacho kinaweza kuwafikishia Watanzania au wananchi wote ujumbe na kitu ambacho kile mimi nakifikiria, yani kuwafikishia watu, naweza kuwafikishia kupitia muziki. Hicho ndicho kilichonivutia kwenye muziki na mpaka sasa nimeamua kufanya muziki. Rekodi label ninayo na ndio inanisaidia tokea naanza muziki wangu, hii nyimbo yangu naanza kuiandaa, audio label imenisaidia, video imenisaidia. Nashukuru Mungu kwa kweli lebo yangu haina ubinafsi, kwanza inapenda tu kufanya kitu kizuri, na inachotaka lebo yangu ni kufikisha msanii au kufikisha muziki mbali. Kwa hiyo lebo zinasaidia. Ni ushauri pia hata kwa wasanii wenzangu, jitahidini unapokuwa na msaada kidogo tofauti na ukiwa mwenyewe. Sababu mimi kama ningekuwa mwenyewe nisingeweza kufikia mpaka hapo nilipofikia, nisingeweza. Hata kama ningeweza, lakini ningepata tabu, nisingeifikisha kazi yangu leo wala kesho. Wimbo wangu wa Olewa ni story ya kweli. Lakini sio kama nimeandika hii nyimbo ya Olewa ili mradi watu wajue mimi kimenitokea kitu gani, kitu gani kwenye mapenzi labda au kwenye maisha. Hapana, ila nimeandika hii nyimbo ili mradi kila mtu akae akijua kwamba unapokuwa una hali fulani ya kimaisha, labda una pesa, unaweza kukosa kitu fulani ukakipata kitu fulani. La hasha, ukiwa hauna pesa, maskini, unaweza ukapata kitu fulani na ukakosa kitu fulani. Kwa hiyo kama utaangalia video yangu hii ya Olewa na ukisikiliza vizuri nyimbo, basi kila kitu nimekieleza. Hivyo vitu ni vipo, vinatokea na vinamkuta kila mtu. Ingawa na mimi pia mmoja wapo ishawahi kunitokea. Yeah. Nyimbo ninazo nyingi, ila nimeamua kwanza na hii kwa sababu naamini utakuwa mwanzo mzuri kwanza kuonekana kwenye macho ya watu na nyimbo yenye ujumbe kama hii. Lakini haimaanishi ndio utakuwa mwanzo au mwisho kutoa nyimbo nzuri zaidi. Naamini nina nyimbo nzuri na naweza kuandika nyimbo nzuri zaidi ya hii, kwa maana washabiki wangu wasitegemee kwamba sitakuja kufanya tena kitu kizuri, tegemee kupata vitu vizuri daima kutoka kwangu. Yeah, ni hivyo. Show ninazo nyingi, show zipo nyingi, ila management yangu imekaa ishapanga kufanya show mikoani na kila sehemu, lakini nitaanza kufanya show katika mji wangu hapa hapa nyumbani. Na kingine ninachofanya ni kuandaandaa nyimbo ziwe nyingi zifike 5 6. Itakuwa tunaweza kusema changamoto zipo nyingi, ukizingatia wasanii ni wengi, wasanii wakubwa, wasanii wachanga kama sisi, na ukiangalia wote tunagombania sehemu moja, kila mtu anataka kufika, kila mtu anataka mziki wake ufike mbali zaidi ya mwenzie. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatukosti sana sisi wasanii wadogo. Ukiangalia mtaani kuna wasanii ambao hawajatoka wengi kuliko ambao nyinyi mshawaona. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kugombania sehemu moja, lakini mimi naamini ninachokifanya, naamini uwezo wangu na naamini nitafika. Nitafika wa kwanza wenzangu wote tunagombania sehemu moja, mimi naamini nitafika wa kwanza na nitapata kile ambacho nataka kupitia uwezo wangu na kazi zangu ambazo nilizo nazo. Muziki wangu unaweza ukaupata sehemu tofauti tofauti.
Unaweza ukaupata YouTube pale ukinisearch jina Mack Boy utaikuta nyimbo yangu ya Olewa. Unaweza ukanicheck pia Instagram, katika Instagram yangu ya Mack Boy juu pale kwenye bio unaweza ukagusa link itakupeleka moja kwa moja YouTube na ukaikuta nyimbo yangu ya Olewa. Vile vile unaweza ukaisearch account mama ya management ni J Mangole, juu pale katika bio utaikuta link itakayokupeleka moja kwa moja katika YouTube na ukaikuta nyimbo yangu ya Olewa. Vile vile katika blog tofauti tofauti inapatikana nyimbo yangu. Kikubwa ni kukaa tu na kuicheck, haina shida kwamba kazi ziko nyingi, kazi nzuri. Kikubwa mimi ninachotaka kuambia watu, mziki ni kitu ambacho kinaweza kukufikisha pale wewe unataka. Mziki ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa na maisha fulani ambayo wewe mwenyewe utaridhika nayo. Hivyo ninachopenda kuambia watu au wasanii wenzangu kwamba fanya mziki, fanya kwa nguvu moja, pambana. Mziki una changamoto, usije ukakutana na changamoto ukaishia njiani. Mziki kazi, mziki ajira. Kwa hiyo pambana, fanya kazi kwa mvua na jua, jasho, pambana, kaza. Kila kazi ina ugumu wake. Kwa hiyo usije changamoto mbili tatu ukakata tamaa ukaacha mziki. Mimi nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia, ndio kazi yangu ya kwanza, na nashukuru sana mashabiki, naomba kampani yenu, kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi kufika popote. Ndio nyimbo ya kwanza hiyo, na mnaomba muisupport, mnaisupport vizuri, muisupport zaidi, na sio hii, nyingine na nyingine, ili mradi kufika mbali zaidi. Na wenzangu vile vile naomba mjitahidi kufanya nyimbo nzuri, kujitahidi kukaza, kupambana, watu watasupport. Vile vile nashukuru sana management yangu imenishika mkono mpaka hapa nilipofikia. Ni safi sana. Hivyo asanteni wote. Pia unapotazama nyimbo yangu ya Olewa, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nawapenda sana mashabiki zangu, kwa sababu bila nyinyi siwezi nikawa Mack Boy. Yeah. Mack Boy, Mr. Wisamu hapa, yeye no that it was up. Man show boy Mark in the building. Ni lambaba na baba. Say hi.
Wanaondoka na nizalau, tatizo langu moja tu, nikipenda najisahau.
Samani baby, shida zinatutenganisha. Naongea kwa huzuni, machozi yanibubujika. Thamini leo mwisho wa penzi ndo umefika. Penzi ni mshumaa, upepo umenifelisha. Siponialika kwenye harusi mimi nitakuja baby. Tutoe chozi ndani ya shera ukiniona mimi.
Oh yeah,
Shakubali matokeo, pesa sina. Olewa mama, nami po siku nitaoa.
oh yeah, oh.
Nilishajua kisa mpaka nikatae. Shida na ziki, rafiki nilochokwa naye. Kiroho safi mwenzangu kalale naye.